Kenya imekuwa na uhusiano wa muda mrefu na magari ya Land Rover. Upendo wa serikali ya Kenya kwa Land Rovers ulitokana kwa kiasi kikubwa na historia ya Kenya kama taifa lililokuwa chini ya ukoloni wa Uingereza, ambao ndio watengenezaji wa moja ya chapa za magari za zamani zaidi duniani. Hata hivyo, mapenzi hayo ya Land Rovers yalibadilika wakati Rais Uhuru Kenyatta alipoingia madarakani. Mwaka 2014, serikali iliacha kutumia Land Rover aina ya Defender TD5 130 kama gari la sherehe na kuchagua Toyota Land Cruiser 70 Series. Gari hilo la sherehe la Land Cruiser lilifanyiwa maboresho maalum wakati ambapo kulikuwa na mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara yaliyosababishwa na kundi la Al-Shabaab. Kwa sababu ya changamoto za kiusalama zilizotokana na mashambulizi hayo, jeshi lililazimika kubuni upya gari hilo la sherehe ili kujumuisha boksi lenye kioo cha kuzuia risasi linalomlinda rais huku likiruhusu mwonekano wa hali ya juu wakati wa hafla za kitaifa. Paa la gari hilo lilipanuliwa zaidi kuliko lile la Land Rover ya awali ili kumpa rais nafasi ya kutosha kusimama na ulinzi bora zaidi. Sehemu ya nyuma ya gari hilo la Land Cruiser ambalo limeundwa kwa ajili ya mazingira magumu ina viti vya mtindo wa sofa vyenye rangi nyekundu, zulia jekundu ambalo linaficha kinga ya silaha ya gari hilo. Land Cruiser 70 Series pia ina kioo cha kuzuia risasi na sehemu za nyuma zenye kinga ya silaha. Aidha, gari hilo lina kioo cha mbele kinachozuia risasi na kabini iliyohifadhiwa kwa silaha inayomlinda dereva. Gari hili la sherehe lina kabini moja, halina namba ya kawaida za usajili bali linaonyesha herufi CIC ambazo zinamaanisha Commander in Chief, jina ambalo linatolewa tu kwa mkuu wa nchi. Pia lina nembo ya kitaifa ya Coat of Arms kwenye milango yake pamoja na bendera ya rais na bendera ya Kenya. Land Cruiser hii iliripotiwa kununuliwa kutoka Toyota Kenya na kurekebishwa na kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF. Inajivunia rangi rasmi ya magari ya KDF almaarufu Dark Bronze Green, rangi ambayo tuliirithi kutoka kwa Waingereza na imekamilishwa kwa mipako ya ceramic inayoiweka iking'aa kila wakati kabla ya kutumika. Gari hilo pia lina dereva maalum na wasaidizi wa kijeshi wanaoliandaa kila siku kabla ya hafla za kijeshi au kitaifa. Jeshi limekuwa likihudumia gari hili tangu kuzinduliwa kwake mwaka 2014. Ingawa Land Rover ilistaafishwa, bado iko katika hali nzuri ya uendeshaji na ilionekana hivi karibuni katika makao makuu ya DOD wakati wa sherehe za kustaafu kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Sasa umefahamu. Asante kwa kuunga mkono Sauti TV, kituo kikuu cha Kenya na Afrika kwa maudhui ya kielimu na burudani, makala maalum na maandishi ya hali ya juu yanayogusa mada mbalimbali. Jiunge nasi na upokee maarifa. Tujuze unachopenda, tuangazie katika siku zijazo.